Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita. Msimu huu wanakuambia kwamba wanalihitaji kombe, ukiweza kushuhudia kimataifa na kwenyewe wameanza safari yao vizuri kabisa, ukiweza kushuhudia wakianza kwa vishindo baada ya kuweza kumpiga mtu bao 5. Kwa hiyo unaweza kwa namna gani ambavyo kikosi cha Yanga kinazidi kuweza kuimarika siku hadi siku. Sasa unafahamu kwamba Yanga sasa hivi wana mchezo wa kimataifa, mchezo wa raundi ya pili ambapo utawafanikisha kwenda kutinga katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi klabu ya Young African imepangiwa mchezo wake wa kwanza kucheza dhidi ya Al Merrikh ya kule Sudan, mchezo wa kwanza ambao unakwenda kupigwa kule nchini Rwanda, ambapo Al Merrikh wameenda kupeleka mchezo huo katika uwanja wa Pele pale Rwanda, ambapo Yanga itasafiri kwenda Rwanda kwa ajili ya mchezo huo ambao umepangwa kuweza kuchezwa huko. Sasa taarifa ikufikia kwamba Yanga wameweza kukutana na kikwazo ambacho mpaka hivi sasa wanajiuliza mashabiki wake wakipata sintofahamu itakuwaje kuhusiana na jambo hili. Unaambiwa kwamba iko hivi, kutokana na kuwepo vita huko Sudan, klabu ya Al Merrikh ilihamishia maskani yake Rwanda na kucheza mechi zake za kimataifa katika jiji la Kigali dhidi ya Oto katika mechi iliyopigwa uwanja wa Huye, lakini safari hii imehamishia mchezo wa Yanga, mchezo wao dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Kigali ambapo ni uwanja wa Pele, lakini Al Merrikh ni kama imeitega Yanga kiaina. Unaambiwa hivi, tayari Yanga imejaza mabasi yasiyopungua 10 ya mashabiki wanaotarajia kwenda Rwanda kuipa sapoti timu yao, lakini hadi sasa ukiachana uongozi hakuna shabiki hata mmoja mwenye tiketi ya kuingia kwenye uwanja huo wa Kigali ambao unaitwa Pele, ambao unabeba mashabiki zaidi ya 22,000. Unaambiwa wenyeji hao hawajatoa idadi ya mashabiki watakaoingia uwanjani kwenye mchezo huo, na wala hakuna tiketi zilizoanzwa kuuzwa, hali inayoweza kuwa ni kibano kwa mashabiki wa Yanga wanaoanza safari hapo kesho kuwahi pambano hili litakalopigwa Jumamosi kabla ya timu hizo kurudiana wiki hii katika uwanja katika jiji la Dar es Salaam. Unaambiwa hata hivyo, afisa habari wa shirikisho la soka Rwanda inaitwa Ferwafa, Julius Karangwa amesema kuwa mechi ya Al Merrikh ambao ndio wenye uamuzi wa mambo mengi kwa sasa, lakini anachojua tiketi zitaanza kuuzwa wiki hii kwa njia ya mtandao. Sasa maswali yanakuja, je, endapo Al Merrikh wakiweza kugomea kuuza tiketi za mashabiki kuingia katika pambano lao, je, Yanga watafanya nini? Kwa sababu kwa idadi unaambiwa kabisa kwamba mabasi zaidi ya 20 sasa hivi yameweza kufika ambao yanakwenda kule Rwanda kwa ajili ya kuweza kuona mtanange ambao unakwenda kupigwa kati ya Young African dhidi ya Al Merrikh. Al Merrikh ndio wako nyumbani, hata kama kwao ni Sudan, Lakini kikanuni Rwanda pale ndio wenyewe wamechagua kama maskani yao. Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakaweza kujiri katika hiki ambacho kinachoenda kujitokeza. Je, shirikisho la soka CAF wataingilia hili swala na je, watatoa maamuzi gani? Tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo atakaweza kujiri katika mtanange huo. Hii hapa ni Winner Media, endelea.